Hallelujah. The rich man.
Mtu tajiri,
We don't even hear of his name.
hata hatusikii kuhusu jina lake, tunasikia tu mtu tajiri,
We just hear of the rich man. But we hear of Lazarus.
lakini tunasikia kuhusu Lazaro, Lazaro maskini
The poor Lazarus. The one who the tajiri's dogs used to lap at his wounds.
ambaye
Zilikuwa zinalamba
mbwa walilamba vidonda vyake, lakini alikuwa na jina mbele za Bwana.
But he had a name. Before the Lord, he had a name.
Alikuwa na jina.
The rich man had no name.
Tajiri hakuwa na jina,
And we know who rich men are
na tunajua tajiri ni kina nani na kitu gani wanaugua kutoka utajiri wao imewapegeuza, imewadanganya hadi hawana jina mbele za Bwana.
and what they suffer from. Their richness has perverted them, has lied to them until they have no name. Before the Lord, they have no names.
Hawana jina, walitenda dhambi zao imewatenga kutoka kwa Mungu
Their sin has separated them from God until they have no name before the Lord.
hadi hawana jina mbele za Bwana.
I don't know about you, whether God, you have a name given to you by God.
Sijui kukuhusu, ikiwa unaye jina uliopewa na Mungu.
But Lazarus, the poor Lazarus, as poor as he was, sitting at the entrance there,
Lazima Lazaro maskini, jinsi alivyo maskini, akiketi katika lango, alikuwa tajiri kiroho.
he was rich spiritually. But the rich man,
Lakini yule tajiri,
as rich as he was worldly,
jinsi alivyo tajiri,
he was very poor in spirit, and that's why he had no name before the Lord.
alikuwa maskini katika roho. Ndio maana hakuwa na jina mbele za Bwana.
So we see the Lord saying, Moses, Moses.
Kwa hivyo tunaona Bwana akisema, Mose, Mose,
God knew him by his name.
Mungu alimjua kwa jina lake.
I don't know to what extent
Sijui katika kiwango gani Mungu anajua jina lako.
God knows your name. I want you to interrogate yourself as you run through this message
Nataka ujipeleleze tunapofuatilia ujumbe huu
on whether God knows you by your name
katika swala kwamba Mungu anakujua kwa jina, ama kama una jina mbele za Bwana.
or whether you have a name before the Lord. If you have, then the Lord is calling you today from Mogotio.
Ikiwa unayo, hivyo Bwana anakuita leo. Tokea Mogotio,
Ezekiel, Ezekiel, Joseph, Mary.
Joseph, Mary,
The Lord is calling you today.
Mungu anakuita leo.
I don't know what your name is, but if you have a name, the Lord is calling you.
Sijui jina lako, lakini ikiwa una jina Mungu anakuita.
But you have to be different from the rich man.
Lakini lazima tuwe tofauti na mtu tajiri.
Your heart has to be different from the rich man.
Moyo wako lazima uwe tajiri, ni tofauti na moyo wa tajiri.
For the Lord to call you by your name.
Kwa Mungu kukuita kwa jina lako, jina alilokupa.
The name that is given you. Unasikia wengine anajiita Koskei, sijui ni wanani, which is the traditional name for Koskei. When you call Koskei, which other name can you put there which is not a Christian? Eh? Koskei? Koskei who? Koskei Binot. There are those who people have those kind of names. Even here, maybe.
Kuna watu walio na majina kama hayo.
You can be sure God will not call you by that name.
Unaweza kujua Mungu hakukuita kwa hilo jina, ajui,
He doesn't know. But he knows about Moses,
lakini anajua kuhusu Mose,
about Emmanuel,
kuhusu Emmanuel
and so on and so forth.
na mengineyo.
So be very careful by what name the Lord is going to call you.
Uwe mwangalifu kuhusu jina ambalo Bwana atakuita kwayo.
I said I'm going to read 2 or 3 scriptures and then I will go and finally get into the deeper details out of this message.
Nilisema nitasoma maandiko mawili ama matatu na kisha nitaingia katika vilindi, kisha nitoke kwa ujumbe.
Then God continues to say, verse 5.
Mstari wa 5 wanaendelea kusema,
After Moses answering, here I am.
akasema, mimi hapa,
Here I am.
mimi hapa.
Mimi hapa. Mungu amekuita kutoka hapa Mogotio. What answer are you giving to God?
Ni jibu gani unampa Mungu?
Ama anakuita unanyamaza tu. As if you don't hear. But Moses said, niko hapa.
Lakini Mose akasema, niko hapa.
We are going to appear before the Lord in Menengai 7. That is my message, preparing to appear before the Lord.
Tunaenda kujiwasilisha mbele za Bwana Menengai ya 7.
Then God continues to say after Moses had ameitikia,
Bwana akaendelea kusema baada ya Mose kujibu,
do not come any closer, God said.
Mungu akamwambia usikaribie zaidi.
That is God saying.
Huyo ni Mungu ananena.
Usikaribie zaidi.
Usikaribie zaidi.
Just be where you are.
Uwe tu mahali ulipo.
I want to assess you
Ninataka kukuchunguza
before you can come closer and before I can give you my message.
kabla uje karibu na kabla nikupe ujumbe wangu.
The Lord is calling you.
Mungu anakuita.
We are going to Menengai 7.
Tunaenda Menengai ya 7.
The Lord is calling you from here
Mungu anakuita tokea hapa
that you may appear before him.
ili ujiwasilishe mbele zake.
But the Lord is restrained.
Lakini Mungu amezuia.
He wants to know which kind of character are you before you appear before him.
Anataka kujua uko na tabia ya aina gani kabla ujiwasilishe mbele zake.
And he's saying today, even as we are here today, he is saying, don't come closer.
Na anasema leo, hata jinsi ulivyo hapa leo, anasema usikuje karibu.
He has called you by your name.
Amekuita kwa jina lako na bado amesema
But still he says, don't come closer.
usikaribie zaidi.
It's not just enough to say Jesus Christ is my Lord and Savior.
Haijatosha tu kusema Kristo ni mwokozi wa maisha yangu.
The Lord has still to interrogate your life
Mungu lazima achunguze maisha yako
before you can go before him.
hii kabla hujajiwasilisha mbele zake.
That is the reason why I have come here today.
Hiyo ndio sababu nimekuja hapa leo.
Even as we prepare to appear before the Lord in Menengai 7.
Hata tunapoandaa kujiwasilisha mbele za Bwana Menengai ya 7.
Hallelujah.
Amina.
Is there somebody in this house?
Je, kuna mtu katika nyumba?
Then he continues to say,
Kisha akaendelea kusema
take off your sandals,
vua viatu vyako,
for the place where you are standing is holy ground.
kwa maana mahali unaposimama ni patakatifu.
Blessed Mogotio.
Watu wa Mogotio,
Listen to this very carefully.
sikiliza hii kwa umakinifu.
I said he has also called you
Nimesema amekuita wewe pia kwa jina lako ambaye amekupa ulipompokea Kristo.
by your name, which he has given you. When you receive Christ, he released everything to you.
Aliachilia kila kitu kwako.
Na tumeimba hapa, natamani kufanana na yeye.
Na tumeimba hapa, natamani kufanana naye.
Natamani kutembea na yeye. That is the God we are going to meet in Menengai 7.
Huyo ni Mungu unayekutana naye pale Menengai 7.
Will you go and meet him in your sexual immorality?
Je, utaenda kumkuta katika usharati wako?
Will you go and meet him with the names of Geek and I don't know, you said it here.
Utaenda kumkuta na majina ya kike na mengine?
Mchanganyiko, mchanganyiko. We cannot know your color.
Hatuwezi kujua rangi yako.
We don't know whether you are white or black.
Hatujui wewe ni mweupe ama mweusi.
That's what God is right. That's why the Lord is saying, don't come closer.
Ndio sababu Mungu anasema usikaribie.
I want to know who you are.
Nataka kujua wewe ni nani.
I want to know your color.
Nataka kujua rangi yako.
God doesn't want to look at different colors.
Mungu hataki kutazama rangi tofauti, nyeupe, nyeusi.
White, black, the kind of life we're living now.
Maisha, aina ya maisha tunayoishi.
On Sunday you are in the church.
Jumapili uko kanisani,
From Monday to Saturday, you are doing all things at home.
Jumatatu hadi Jumamosi unashughulika na mambo yako nyumbani,
You are fighting with your husband or your wife.
unapigana na mke wako ama mume wako, unapigana na watoto wako,
You are fighting with your children. You are going like bones.
unaenda kwa waganga
Ai. Changanya, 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 changanya. Yesu hapendi changanya. Preparing
kujiandaa, kujiwasilisha mbele za Mungu.
to appear before the Lord. He continues to say,
Anaendelea kusema
this is a holy ground.
hapa ni mahali patakatifu.
Where we are going now
Mahali tunapoenda sasa si mahali pa kawaida.
is not an ordinary ground. Menengai 7 is not the ground you know now today.
Menengai ya 7
Place is like world.
Uwanja huo ni kama dunia.
Wanapanda ngano na kila kitu saa hii. Even if you go there now, you find what I'm talking about.
Ukienda sasa utakuta kile ambacho ninasema.
But from that day,
Lakini kuanzia siku hiyo,
when the men of God are going to arrive there,
wakati manabii wakuu wa Mungu watakapofika,
that immediately and automatically becomes a holy ground.
wakati huo na saa hasa mahali papo panakuwa mahali patakatifu.
And he says,
Na anasema
I am holy.
mimi ni mtakatifu.
And if I am holy, you must be holy to appear before me.
Na kama mimi, ikiwa mimi ni mtakatifu, lazima uwe mtakatifu ili ujiwasilishe.
You must remove those sandals
Lazima uvue hiyo viatu
before you appear at Menengai 7.
kabla ujiwasilishe Menengai ya 7.
Come with me to the book of Joshua.
Kuja pamoja nami katika kitabu cha Yoshua,
I'm just making highlights. I'll get there. I'll get with you there.
tutafika pamoja pale.
Lazima tutafika pale tu. Hatutawachana. Na sitawawacha. We shall walk together until we get there.
Tutatembea pamoja hadi tufike pale.
Chapter 5 of Joshua.
Joshua mlango wa 5.
The second time we are hearing God talking to his people.
Mara ya pili tunaposikia Mungu akinena na watu wake.
Let's start from verse 13.
Yoshua 5 mstari wa 13.
Now, when Joshua was near Jericho, he looked up and saw a man standing in front of him with a drawn sword in his hand. Joshua went up to him and asked, Are you coming? Are you for us or are you for our enemies?
Basi
Let me finish, then you can run through so that everybody's also flowing. Hallelujah. Verse 14 says, neither. You had the question that, I think let's go together so that when I jump in, we can just read what I've read.
mstari wa 13 Yoshua 5 anasema, basi wakati Yoshua alipokuwa karibu na Yeriko, akainua macho, akaona mtu aliyesimama mbele yake akiwa na upanga mkononi uliofutwa kwenye ala. Yoshua akamwendea na kumuuliza, je, wewe uko upande wetu au upande wa adui zetu? Akajibu, la.
I'm still getting there. Hallelujah. Listen to what the word is saying.
Sikiliza kile ambacho neno inasema.
Joshua.
Joshua.
The word says, when he reached close to Jericho,
Neno lasema alipokaribia Yeriko,
he saw a man standing before him.
aliona mtu amesimama mbele zake.
And the man had a sword in his hand.
Na huyo mtu alikuwa na upanga mkononi mwake.
But you never hear Joshua
Lakini hausikii Joshua
mentioning the name of this person standing before him.
akitaja jina ya huyo mtu aliyesimama mbele zake.
Hallelujah. You never hear
Hausikii.
the word saying, and Joshua saw
Neno ikisema, na Yoshua akaona Kiptum akisimama mbele zake.
Kiptum standing before him. Si wewe unamjua tu, unajua Kiptum is your neighbor.
Unamjua ni jirani yako.
But this man here, Joshua,
Lakini huyu mtu hapa, Yoshua,
cannot even mention his name.
hata hawezi kutaja jina lake.
That is the fear of God.
Hiyo ni hofu ya Mungu.
God is not our relative.
Mungu sio mtu wa jamii.
That you just jump in na kusema, Mungu, habari yako, nilikuwa nimekutembelea. No.
Hapana.
We are going to appear before the Lord.
Tunaenda kujiwasilisha mbele za Bwana katika Menengai ya 7.
In Menengai 7, God is not your brother.
Mungu sio ndugu yako.
These two mightiest man is prophet of the Lord are not your brothers or uncles.
Hawa manabii wakuu wakuu zaidi si mjomba yako ama ndugu yako.
That's why we even fear to call them by their names.
Ndiposa tunaogopa kuwataja kwa majina.
There is no time when I've even appeared before them, including this council of bishops.
Hakuna hata wakati nimejiwasilisha mbele ya jopo la maaskofu.
Like when they came the other day,
Hata kama siku walipokuja juzi,
and nasimama pale, I stood there, of course, giving a brief about Menengai 7. You remember that I would just stand there and say, Elijah, tumefanya mipango sasa iko hali ya juu sana, karibu sana Nakuru.
Nilisimama kupeana ujumbe kuhusu Menengai, lakini ningesimama tu pale na kusema Elijah. Amen.
No. That is the description of the God who is visiting at Menengai 7.
Hiyo ni maelezo ya Mungu anayetembelea Menengai ya saba.
You cannot be familiar with him.
Hawezi kumzoea.
He is a God of judgment.
Yeye ni Mungu wa hukumu.
He comes with blessings, but he can also judge you.
Anakuja na baraka, lakini anaweza pia kukuhukumu.
He comes with the revival, but he can still judge you.
Anakuja na uvuvio, lakini anaweza pia kukuhukumu.
The sword.
Upanga.
That is what Joshua says.
Hiyo ndiyo Yoshua amesema.
He saw a man standing before him, and this man hakuwa amesimama imara kama askari.
Aliona mtu amesimama mbele yake, na huyu mtu hakusimama kama askari,
He was carrying a sword.
alikuwa amebeba upanga.
A sword is for slaughtering those who are in sin, those who are in sexual sin, those who are worshiping idols, those who are stuck on the traditions.
Upanga ni wa kuchinja walio katika dhambi, walio katika usherati, wanaoabudu sanamu au wameshikilia utamaduni Wakalenjin na Waluhya.
The Wakalenjin ama the Waluhya. This man is carrying a sword.
Huyu mtu amebeba upanga, na ndio maana Yoshua akauliza, wewe ni upande wetu ama kwa adui zetu?
And that's why Joshua asked, are you for us or for our enemies? Na akaambia sio hata hiyo.
Akasema sio hata hiyo.
That is the nature of God.
Hiyo ndiyo hali ama tabia ya Mungu.
He is a God who created
Yeye ni Mungu aliyeumba walio waovu, aliyeumba wewe uliyeokoka, wewe umebarikiwa ikiwa umeokoka na unaishi kwa uhaki pamoja na Mungu.
the evil people. He is the God who created you who are born again. Blessed are you if you are born again and are living right with the Lord. That is the God we are going to appear before.
Huyo ni Mungu tunaenda kujiwasilisha mbele zake.
Then he says, neither, he replied,
Akajibu, la,
but as the commander of the army of the Lord, I have now come.
lakini mimi nimekuja nikiwa jemedari wa jeshi la Bwana.
We are going before the Lord.
Tunaenda mbele za Bwana.
Menengai 7.
Menengai ya 7 tunasherekea.
We are celebrating. God has given us Menengai 7.
Mungu ametupa Menengai ya 7.
We thank God for that.
Tunashukuru Mungu kwa sababu hakuna watu
Because there are few people who God has given that opportunity to visit them.
ambao Mungu amewapa hiyo tu kuwatembelea.
But as I've said, as we have heard here,
Lakini kama vile tumesikia hapa, anakuja kutubariki, kuinua viwete wetu, kufungua macho yetu ya vipofu, masikio ya viziwi, kutuombea, kutukomboa.
He comes to bless us, to raise our cripples, to open our blind eyes, to open our deaf ears, to pray for us, to redeem us. But he's also carrying that sword.
Na pia amebeba upanga,
Na sword tunajua ikikata inakata kwa uwili.
na
Tu.
upanga unaokata kuwili.
Moja inaanguka huku, ingine inaanguka huku. Sijui wewe utaanguka wapi. It depends on the road you are walking.
Inategemea barabara ambayo umetembea kwayo,
It depends on how you conduct yourself with the Lord.
inategemea vile unajiendeleza mbele za Bwana.
Kama unabeba chochote kidogo vile nitaeleza, however small it is, there are some small things which we never think that God can charge you for.
Kuna mambo madogo ambayo tunaweza kufikiria kwamba Mungu aweze kukuhukumu kwayo, wanaonekana ni madogo ya kwamba unaweza kupuuza, lakini kuna hayo mambo madogo,
They look so small that you can ignore them. But there are those small things ambayo inaweza kufanya ukose kuingia katika ufalme wa mbinguni. The small foxes
mbweha ndogo ndogo
ambao huharibu
ambao huharibu
maisha yako.
maisha yako
Until when that man comes with the sword.
hadi mtu huyu atakapokuja na upanga.
On the left utaanguka, or on the right utaanguka.
Kwa upande wa kushoto utaanguka, ama utaanguka kulia, ikiwa utatembea kwa haki,
If you didn't walk right, utaanguka huku kushoto. If you didn't walk, if you walked right,
ukiwa utatembea kwa haki.
atakushika na mkono wake wa kulia kwa sababu umeanguka huko. Be very careful
Uwe mwangalifu sana
about how we are going to appear in Menengai 7. It's A job.
Kuhusu vile tutajiwasilisha Menengai ya 7, sio mchezo.
Ati wewe unafanya mambo mengine huko nyumbani ya ushirikina. Ukiwa hapa Sunday, you are so righteous, oh, hallelujah, hallelujah. And from Monday, majirani are happy when you are not at home.
Na kuanzia Jumatatu majirani wanafurahi wakati haupo nyumbani.
They are happy when you come to church.
Wanafurahi ukija kanisani.
Because when you get there, mivurukano tu na matusi.
Kwa sababu ukiwa pale,
Kuku ya mmoja ikiruka kuja kwako, vita ambayo itakuwa pale, kuku kameruka tu fence. Those are small things you can ignore.
haya ni mambo madogo unaweza kupuuza
And you carry them to Menengai 7.
na ukabeba kwenda Menengai ya 7.
Let's continue.
Tuendelee.
Mogotio, we are here, let's talk.
Mogotio, tuko hapa tuongee.
Neither, he replied. But as a commander of the army of the Lord, I have now come.
Akajibu akasema, nikiwa jemedari wa jeshi la Bwana nimekuja.
The commander is coming at the Menengai 7.
Jemedari anakuja Menengai ya 7
And is coming with a sword.
na anakuja na upanga.
Our Manabii are carrying a sword. They have always told us.
Kila wakati wametuambia wanabeba upanga, wanabeba uvuvio
They carry revival. They carry judgment.
na kubeba hukumu.
And we know, even mtoto anajua, hata watoto wanajua,
Na tunajua hata watoto wanajua
we are going to appear.
tunaenda kujiwasilisha.
But the word continues.
Kisha neno likaendelea.
Then Joshua fell face down to the ground in reverence and asked him, what message does my Lord have for his servant?
Yoshua akaanguka kifudifudi hadi chini, akasujudu, akamuuliza, je, Bwana una ujumbe gani kwa mtumishi wako?
You cannot just meet God,
Hauwezi tu kukutana na Mungu, Mungu wa Israeli
the God of Israel, who have sent these two mightiest, mightiest prophet of the Lord, who has sent this commander here with a sword.
ambaye amewatuma manabii wakuu wakuu sana, ambaye ametuma huyu jemedari na upanga.
You cannot just go there.
Huwezi tu kwenda pale,
Amejitambulisha, he has come. Alafu unamwambia, karibu, karibu, nilikuwa nakungojea, karibu sana, karibu nyumbani, karibu Menengai 7, tulikuwa tunakungojea. Alafu unaanza kurukaruka. It is serious.
ni ya kutisha.
Joshua went down.
Yoshua alianguka chini,
He could not stand those words.
angesimama mbele za hayo maneno,
He could not stand this commander
angesimama mbele ya jemedari
who was from heaven, from God himself.
aliyetoka mbinguni kwa Mungu mwenyewe.
These two mightiest, mightiest prophets of the Lord are from God himself.
Hawa manabii wakuu wakuu sana wametoka kwa Mungu na anawatuma sasa Menengai ya 7 kukutana na wewe
And he's sending them now to Menengai 7 to meet you and me.
na mimi.
Hallelujah. Are we together?
Je, tuko pamoja?
Do we understand each other?
Je, tunaelewana?
Let's continue.
Tuendelee.
Akaanguka kifudifudi. I don't know how kama alianguka, na hii ilikuwa, I think this was just in the wilderness.
Na hii ilikuwa jangwani.
He didn't care whether miiba iko hapo chini, whether mawe iko hapo chini.
Hakujali
As soon as he realized this was the commander of God and he was carrying a sword, immediately he went down.
alipogundua tu ya kwamba huyu ni jemedari wa Mungu, amebeba upanga, mara hiyo akaenda chini.
Many of us care about so many things.
Wengine wetu tunashughulikia mambo mengi wakati Mungu anakutembelea.
When the Lord is visiting you, atanifikiria namna gani? Kazi yangu ataniangalia namna gani? Ofisini wataniangalia namna gani wakati nimevaa nguo mrefu? We are thinking about so many things
Tunafikiria mambo mengi kabla tukujiwasilisha.
before we appear. Na hii ndio vitu ambayo itafanya tukose na tukongwe na hii sword. Na familia yangu itanifikiriaje sasa wakiona nalialia kwa gunia? On Monday you are in a miniskirt.
Jumatatu huko kwa minisketi,
Oh, that is the dressing code
Hiyo ndiyo mavazi katika sehemu yetu ya kazi.
at our place of work. But it's because you did not introduce yourself.
Lakini ni kwa sababu haukujitambulisha,
You didn't go in your attire, the glorious attire of God.
haukuenda na mavazi matakatifu ya Bwana.
Ulienda umejiwachilia mapacha huko, alafu because you are looking for a job, unakaa like everybody else. And on Sunday, you are here in a very long top, beautiful.
Na Jumapili unavaa nguo ndefu zaidi.
Joshua did not care.
Yoshua hakujali, alianguka tu chini kwa sababu alijua ni nani alikuwa anakumbana naye, akijiandaa kujiwasilisha mbele za Bwana.
He just went down because he knew who he was facing, preparing to appear before the Lord. It should not matter who you are, your profession,
Haijalishi wewe ni nani, utaaluma yako,
whether you are a businessman,
kama wewe ni mtu wa biashara, wewe ni tajiri ama maskini, haijalishi mbele za Bwana.
whether you are rich or poor, it does not matter before the Lord. When you appear before the Lord, you have to humble yourself to the level of Joshua
Unapojiwasilisha mbele za Bwana lazima unyenyekee katika kiwango cha Yoshua na Mose.
and Moses. I've not even gotten to where I'm going to.
Hata sijafika ninapoenda.
Continues to say, what message does my Lord have for his servant?
Anaendelea kusema, je, Bwana una ujumbe gani kwa mtumishi wako?
He is coming. The commander is coming.
Anakuja. Jemedari anakuja.
Only those who are new in this, but many are pretenders. Many in Kenya know
Wengine wengi wanajua, labda wageni, lakini Wakenya wote wanajua
the message with which he is coming,
ujumbe ambao anakuja nayo,
and particularly in this ministry of the Lord.
asasa na huduma hii ya Bwana.
Alafu unaenda unamuuliza ni message gani unatuletea? And the message has been loud and clear.
Na ujumbe umekuwa wazi,
The Messiah is coming.
Mesia anakuja.
Hallelujah. What other message are you looking for?
Unangoja ujumbe gani mwingine?
And that's why, listen now to verse 5, is it verse, I think 15.
Ndio sababu mstari wa 15,
The commander of the Lord's army replied,
jemedari wa jeshi la Bwana akajibu,
take off your sandals, for the place where you are standing is holy.
vua viatu vyako, kwa maana mahali hapo unaposimama ni patakatifu.
And Joshua did so. He moved very fast.
Naye Yoshua akafanya hivyo,
And I want to believe he was removing them when he was on the floor still.
na ninaamini alikuwa anatoa kama ako chini bado.
It demands for you to go down before the Lord. Humble yourself before the Lord.
Inakuamuru uende chini unyenyekee mbele za Bwana.
And as you remove those sandals, which I'm going to mention here in a little while, you must be flat down there.
Na unapotoa hayo viatu ambayo ninaenda kusema hapa mbele, unastahili kuwa chini pale.
You cannot even lift up your face and look at him.
Hauwezi hata kuinua uso wako kumtazama.
He is the Lord.
Yeye ni Mungu.
Take off your sandals.
Vua viatu vyako.
For Moses, he said, don't come any nearer.
Kwa Mose alisema, usisonge karibu,
Remove your sandals.
vua viatu vyako,
For the place where you are standing is holy.
kwa maana mahali unaposimama ni mahali patakatifu.
We hear the same thing the second time.
Tunasikia jambo hilo hilo mara ya
God commanding Joshua,
Mungu akiamrisha Yoshua,
take off your sandals.
vua viatu vyako.
Why is so God concerned about sandals?
Kwa nini Mungu anahusika sana na viatu
And it's not saying remove your scarf.
na aseme vua kitambaa chako?
Why?
Kwa nini?
What is the problem? What is the problem that you should be referring to your sandals?
Shida ni ipi? Shida ni ipi anaelekea kwa viatu?
What is it about your sandals?
Ni nini kuhusu viatu vyako?
Hallelujah. Remove your sandals. That's the second time we're hearing about it.
Vua viatu vyako mara ya pili tunasikia katika Biblia
In the Bible, when he says it once,
akisema mara moja ni ya kumaanisha,
it is already serious. And when he says it a second time, it is even more serious.
anaporudia mara ya pili ni ya kumaanisha hata zaidi.
If he says it at that time, then it is finished.
Akisema mara tatu, hiyo imekwisha.
He has said it the second time.
Amesema mara ya pili kwako na mimi,
To you and me. Remove your sandals.
vua viatu vyako,
Don't come any nearer.
Usisonge karibu zaidi.
Don't come and step at Menengai 7 in the condition you are. The Lord is saying, keep off.
Anasema usikuje jinsi ulivyo Menengai ya 7
Lazima nikukague kwanza. Na wewe mwenyewe ujikague before you can appear.
kabla ujiwasilishe.
You cannot carry your wickedness and go with it to Menengai 7.
Hauwezi kuja na uovu wako na kuenda nayo Menengai ya 7.
This man is carrying a sword.
Huyu mtu amebeba upanga,
And they have always told us,
na kila wakati wametuambia
revival comes with judgment.
uvuvio unakuja na hukumu.
While cripples are being raised, at the same time, they are releasing judgment.
Wakati viwete wanainuliwa, wakati huo huo wanaachilia hukumu.
Now Kenya is under judgment.
Sasa Kenya iko chini ya hukumu.
Kenya is right now under the most severest judgment which they say they have never seen any nation suffer.
Kenya iko chini ya hukumu ambayo ni mbaya mbaya zaidi. Amesema hawajawahi kuona taifa likiugua hukumu kama hii.
As we received them, they repeated it and said, nobody will escape it.
Tunawapokea. Akasema hakuna atakayeepuka, wakubwa, wadogo, wafupi, warefu, wanene, wakonde, hakuna atakayeepuka.
The big, the small, the short, the tall, the fat, the slim, nobody is going to escape it. Revival comes with judgment.
Uvuvio unakuja na hukumu.
The reason why
Sababu kwamba
we must turn around, make an about turn in our lives.
lazima tugeuke. Kufanya kugeuka.
Or does it get some of us are saying, you know, me have been in this ministry of the Lord since 2004, when the two mightiest, mightiest prophets of the Lord arrived in the land of Kenya.
Ama utasikia wengine wakisema mimi nimekuwa katika huduma ya toba na utakatifu tangia mwaka 2004 walipofika manabii wakuu wa Mungu.
For that reason, mimi am entering heaven.
Kwa sababu hii sisi tunaingia mbinguni.
You are lying to yourself.
Unajidanganya.
It has been a long walk.
Imekuwa msafara mrefu.
2004 is a long time.
Mwaka 2004 ni muda mrefu.
And so many things may have happened in your life.
Na mambo mengi yanaweza kuwa yamefanyika maishani mwako.
It has happened in the lives of many who have fallen off, who started the journey, but they are not there now.
Imefanyika maishani ya wengi ambao wameanguka, walianza safari lakini hawapo sasa.
They went out and called themselves apostles.
Walienda wakajiita mitume,
Some of them went out there and called themselves prophets.
wengine wakajiita manabii, hawapo hapa.
They are not here. You have to interrogate your life.
Lazima upeleleze maisha yako.
The source, the self-righteousness.
Wanayojihesabia haki tunao wao hata katika huduma hii.
We have them even in this ministry. Wanajidai wachungaji wao ni watakatifu. Hallelujah. The commander of the Lord's army replied, take off your sandals, for the place where you are standing is holy ground. And Joshua did so. Obedience.
Jemedari wa jeshi la Bwana akajibu, vua viatu vyako, kwa maana mahali hapo unaposimama ni patakatifu. Na Yoshua akafanya hivyo.
Obedience.
Utiifu.
Obedience is very key.
Utiifu ni ya muhimu.
That is one of the elements
Hiyo ndiyo swala moja
you have to interrogate yourself about.
unastahili kujichunguza kuhusu.
It may be one of those sandals in your life.
Huenda ikawa ni moja viatu katika maisha.
Remove your sandals.
Ondoa viatu vyako.
Zimebeba chafu. Why the sandals? The sandals you use them to step. Unaweza kanyaga on locust, unaweza kanyaga kwa ile uchafu ya ng'ombe, unaweza hata kukanyaga kwa damu, sijui ni nini. These sandals here.
Hii viatu hapa.
That's why he's saying remove your sandals.
Ndio maana anasema vua viatu.
Sandals are never clean before the Lord.
Viatu sio safi mbele za Bwana.
You never know on what you walked and stepped on when you came here.
Hauwezi kujua ni nini ulikanyanga ulipokuja hapa.
If you want to know, just remove them and then smell at them.
Ukitaka kujua, vua na kisha ukanuse.
Ndio utajua ulikanyaga kwa chafu na umepepa chafu. That's why God is demanding
Ndio Bwana, maana Bwana anaamuru uvue viatu hivyo
that you remove those sandals before you appear before Him.
kabla ujiwasilishe mbele zake.
And for Moses' purposes,
Na kwa kusudi ya Mose alitii.
he obeyed.
Joshua obeyed.
Yoshua akatii.
Obedience is key before the Lord.
Utiifu ni umuhimu mbele za Bwana.
When Moses obeyed, now God introduced himself to him.
Wakati Mose alitii, Mungu akajitambulisha kwake.
I am the God of your fathers.
Mimi ni Mungu wa baba yako.
I am the God of your forefathers.
Mimi ni Mungu wa baba zako.
You need to be right with the Lord for him to introduce himself to you. You need to be right with the Lord before he can introduce himself to you.
Unastahili kuwa sawa mbele za Mungu kabla ya yeye kujitambulisha kwako.
You have to be right with the Lord before he can use you.
Lazima uwe wa haki kabla akutumie.
After Moses had drawn back and removed the sandals,
Wakati Mose alirudi kando na kutoa viatu, ni wakati huo
is only time God introduced himself.
Mungu alijitambulisha.
And now God, after scrutinizing him
Na baada ya Mungu kumchunguza
and seeing the obedience of Moses, and after he saw and interrogated the life of Moses, he then introduced himself to Moses.
na kuona utiifu wa Mose, na alipoona na kuchunguza maisha ya Mose, kisha akajitambulisha kwa Mose.
And now is when now he gave message.
Na sasa
He gave his message to Moses.
ndiposa akampa ujumbe kwa Mose.
I want to use you.
Nataka kukutumia, nataka kukutumia uende Misri na kuwatoa watu wangu na kutimiza ahadi
I want to use you to go to Egypt and bring out my people and fulfill the promise I made 350 years ago to your forefather Abraham,
niliyofanya miaka 350 kwa wazazi wako, mzazi wako Abrahamu,
that they will be in captivity for 350 years.
ya kwamba watakuwa utumwani mwaka 350, na baada ya hiyo watatoka.
And after that, they'll come out. God cannot use you when you're still in those dirty sandals, when you're still walking in sexual sin, when you're still carrying anger, when you are carrying bitterness, when you cannot forgive, God cannot use you.
Mungu hawezi kukutumia ikiwa ungali katika viatu vichafu, katika dhambi ya usharati, wakati bado uko na hasira, wakati ungali unabeba uchungu, wakati hauwezi kusamehe, Mungu hawezi kukutumia.
Leave alone introducing himself to you.
Wacha hata kujitambulisha kwako.
When Joshua obeyed,
Wakati Yoshua alitii,
God now directed him. The commander now instructed him.
sasa jemedari akamwagiza.
He was outside Jericho,
Alikuwa nje ya Yeriko
totally with a very strong wall.
ukiwa na ukuta mwenye nguvu,
He could not know what to do.
hakujua cha kufanya.
And many times you may never know what to do.
Na mara nyingi huenda usijue cha kufanya.
You may be going through situations and you may not have answers.
Unaweza kuwa unapitia hali na usiwe na majibu, madaktari wasiwe na majibu, jamii wasiwe na majibu, pesa ulionayo isiwe na majibu.
The doctors may not have answers. Your relatives may not have answers. The money you have may not have answers. That was the condition in which Joshua found himself with the children of Israel.
Hiyo ndiyo ilikuwa hali ambaye Yoshua alijipata na watoto wa Israeli.
But when he met the commander
Lakini alipopata jemedari wa Mungu aliyekuwa amebeba upanga,
of the Lord, who was carrying the sword, and when now he obeyed the instruction from the commander by going down on his face, on his stomach,
na sasa alipotii maagizo kutoka kwa jemedari akilala kifudifudi,
now God gave him direction.
sasa Mungu akampa maagizo.
Now chapter 6 says, no, chapter 6 of St. Joshua,
Yoshua 6 anasema
verse 2 says,
mstari wa 2,
then the Lord said to Joshua,
kisha Bwana akamwambia Yoshua, tazama.
see. And when somebody tells you to see,
Mtu anapokuambia tazama,
he tells you, angalia.
anakuambia angalia.
Usifunge macho. Angalia. Usiangalie chini. Angalia. Preparing to appear before the Lord.
Kujiandaa kujiwasilisha mbele za Bwana.
Only him can instruct you.
Yeye peke yake anayekupa maagizo.
Angalia.
Angalia.
But you cannot angalia yeye. The fear of the Lord.
Hofu ya Mungu.
Joshua could not look at him.
Yoshua hangemtazama, Mose angeweza, hata wewe pia.
Moses could not. Neither can you. But he will instruct you.
Kwa
Once you submit and be obedient.
Jinsi ya kujinyenyekeza na kuwa mtiifu.
When Saul did not submit
Wakati Sauli alikosa kutii na alikosa kutii,
and did not obey, the throne was taken away from him.
ufalme ukaondolewa kwake,
Akabaki tupu tupu.
akabaki tuputupu.
Once you do not obey this, the Lord, with his commander,
Wakati alikataa kutii komanda,
atakuvua utabaki tupu tupu.
atakuvua ubaki tuputupu.
And when you are tupu tupu, when you are naked, you cannot appear before the Lord at Menengai 7, I can assure you.
Na ukiwa tuputupu, ukiwa uchi, hauwezi kujiwasilisha mbele za Bwana Menengai ya 7 na kuhakikishia.
How will you appear
Unawezaje kujiwakilisha wakati Mungu anaamrisha ya kwamba uvikwe
when what is demanding is that you be clothed? You be clothed and be clothed very well.
na uvikwe vyema?
Anapokuvua kuache uchi, you cannot appear.
Hauwezi kujiwasilisha.
Revelation chapter 19.
Ufunuo 19.
Blessed people, Mogotio people,
Watu wa dhamani, watu wa Mogotio,
are you there?
mko hapo?
When Saul did not obey him,
Wakati Sauli alikosa kumtii, alimvua
alimvua lile vazi lake la ufalme
vazi lake la ufalme,
na akabaki tupu. Akabaki tupu, naked, including removing his security.
akabaki tupu, uchi, kuhusisha kuondoa usalama wake.
He could not even fight his enemies anymore,
Hangeweza kupigana na adui zake tena,
except that now David had to get in.
isipokuwa Daudi aingilie kati.
When the Lord removes his fence around you,
Wakati ambapo Mungu anaondoa ua lake kwako, umekwisha.
oh, you are done. Chapter 18,
Mlango wa 19,
verse, let's start from verse 6.
tuanze mstari wa 6.
Then I heard what sounded like a great multitude, like the roar of rushing waters, and like loud peals of thunder, shouting, Hallelujah! For our Lord God Almighty reigns.
Kisha mstari wa 6, kisha nikasikia sauti kama ya umati mkubwa, kama sauti ya maji mengi yaendayo kasi, na kama ngurumo kubwa ya radi, wakipiga kelele wakisema, haleluya, kwa maana Bwana Mungu wetu Mwenyezi anatawala.
Let us rejoice and be glad and give him glory, for the wedding of the Lamb has come, and his bride has made herself ready.
Tufurahi, tushangilie na kumpa utukufu, kwa maana harusi ya mwana kondoo imewadia, na bibi harusi wake amejiweka tayari. Akapewa kitani safi nyeupe ing'ayo ili avae.
Fine linen stands for the righteousness, the righteous act of God's holy people.
Hiyo kitani safi inawakilisha matendo ya haki ya watakatifu wa Mungu.
Once you don't have it,
Wakati hauna,
once you are in sin, forget about ile vazi.
wakati uko kwa dhambi, sahau kuhusu vazi hili.
Ile vazi is about your righteousness.
Hii ni kuhusu uhaki wako,
Sio hii masuti ambayo tumevaa hapa hata mimi. It's about my righteousness, your righteousness before the Lord.
ni kuhusu uhaki wako, uhaki wangu mbele za Bwana.
That linen is about separation from sin.
Hiyo vazi inahusu kujitenga kwa dhambi,
It's about separation from evil.
ni kujitenga kutoka uovu,
That now he may call you and shout and celebrate in joy
ya kwamba unaweza kumuita na kupaza sauti na kusherehekea kwa furaha,
that now the wedding of the Lamb is ready.
na kwamba sasa harusi ya mwana kondoo iko tayari.
That is the message they have been announcing.
Hiyo ndio ujumbe wamekuwa wakitangaza na ataendelea kutangaza katika Menengai ya 7.
And it's going to be announced at Menengai 7. And Joshua asked,
Na Yoshua akauliza,
what message
ujumbe gani
do your Lord, the Lord have for your servant?
ambaye Bwana anayo kwa mtumishi wake?
He's saying here
Anasema hapa,
very loudly,
anasema kwa sauti hapa,
for the wedding of the Lamb has come, and his bride has made herself ready.
kwa maana harusi ya mwana kondoo imewadia na bibi harusi wake amejiweka tayari.
That is a message that the commanders are bringing to Menengai 7.
Hiyo ni ujumbe ambao jemedari wa Bwana 7.
And you are expected to have
Na unatarajiwa kuwa na vazi hilo takatifu ambayo ni uhaki
that white linen, which is the righteousness of the holy people of God.
ya watu watakatifu wa Mungu.
He does not say of the sinful people of God.
Hajesema ya watenda dhambi wa Mungu.
He does not say of the sinful people of the devil.
Hajesema ya watu watenda dhambi wa shetani.
Not for Menengai 7.
Sio kwa Menengai ya 7.
Preparing to appear.
Kujiandaa kujiwasilisha.
Let the Lord cover you.
Wacha Bwana akuvike.
Cover yourself with the white linen.
Uvike katika vazi takatifu.
And then you can go and listen to that message.
Alafu unaweza kwenda kusikia huo ujumbe.
The message that says,
Ujumbe unaosema
hallelujah,
haleluya.
hallelujah. A message that says,
Ujumbe unaosema
which we shall hear at Menengai 7,
ambao tutasikia Menengai ya 7
verse 9.
mstari wa 9.
Then the angel, that is Revelation chapter 19.
Ufunuo 19.
Then the angel said to me,
Ndipo malaika akaniambia, andika hii,
write this. Blessed are those who are invited to the wedding supper of the Lamb.
wamebarikiwa wale walioalikwa kwenye karamu ya harusi ya mwana kondoo.
And he said, and he added, these are the two words of God.
Naye akaongeza, haya ndiyo maneno ya kweli ya Mungu.
Blessed are those who are invited to the wedding supper of the Lamb of God.
Wamebarikiwa wale
That is the announcement, the message that is going to come out from the commander at Menengai 7.
walioalikwa kwa karamu ya mwana kondoo. Huo ndio ujumbe ambao utapatikana Menengai ya 7.
He says, write this.
Anasema andika hii.
He did not say it to them.
Hakusema uambie.
That's why I'm here today, to prepare ourselves for the Menengai 7.
Ndiposa niko hapa leo kuandaa. Tujiandae kwa Menengai ya 7.
Write this.
Andika hii,
Because you may lose it.
kwa maana unaweza kupoteza.
Akili inaweza kupoteza alafu unaenda huko na umesahau. Anasema write this.
Anasema andika hii.
That is telling you that is how serious it is.
Hiyo ni kukwambia jinsi ilivyo hatari.
Hallelujah.
Haleluya.
Let me briefly now.
Hata kwa ufupi sasa
Let me briefly look at this now. There's so much I can't finish now, but the Lord will help you and me.
sitamaliza, lakini Bwana atakusaidia pamoja nami.
Let me now move to the next level. We have seen
Wacha tusonge kiwango kingine. Tumeona
on who we are going to appear before.
kwamba tunaenda kujiwasilisha mbele ya nani?
In that Exodus chapter 3,
Katika Kutoka 3,
the story of Moses, and now in Joshua chapter 5, on the story of Joshua, that one we are marked now.
hadithi ya Mose, na Yoshua 5, hadithi ya Yoshua.
We have gone through it in detail.
Tumeienda katika vilindi.
Now I want us to share. Let me just go now to the next level as I may finish. I may not have time to finish everything.
Wacha tuende katika kiwango kingine, labda tusimalize.
What does it mean to remove your sandals? And why should you remove your sandals?
Inamaanisha nini kuvua viatu vyako, na tunavua viatu vyetu vipi?
Kuvua viatu, to remove your sandals,
Kuvua viatu ya kwanza
number one, is a sign of humility.
ni hali ya unyenyekevu.
You are humbling yourself and saying, I honor you.
Unajinyenyekesha na kusema ninakuheshimu, ninakuheshimu, ninajua wewe ni nani.
I respect you. I know who you are. You a sign of humility.
Ishara ya unyenyekevu, kutoa viatu.
Kutoa hiyo viatu. Na viatu tumejua, nitakuja kwa viatu, I'll just run through them and then you'll be able to interrogate yourself on which of those ones, and there are several others I may not mention there.
Nitayapitilia alafu kisha utaweza kujua ni aina gani ulio nao, na kuna mengine mengi.
It's about humility.
Inahusiana na unyenyekevu, kusema kwa kweli mimi si kitu,
Saying that I'm totally nothing. With no pride.
bila kiburi.
I'm just what I am.
Mimi ni vile nilivyo.
As I come to you,
Ninapokuja kwako,
I'm a wretched man.
mimi ni mtu Bure, mdhaifu kabisa,
Mudhaifu kabisa. I humble myself before you.
nanyenyekea sana mbele zako.
Menengai 7.
Menengai ya 7.
Number 2,
Ya pili,
what does it mean to remove, and why should you remove the sandals?
inamaanisha nini na kwa nini tutoe viatu?
It's a sign of surrender.
Ishara ya kujisalimisha
Unasema, I have nothing that I can claim to be mine.
na kusema sina kitu ninaweza kudai kuwa ni yangu, sina mamlaka yoyote, sina nguvu yoyote, mimi ni mdhaifu sana, siwezi kuifanya, siwezi kuisukuma, siwezi kuisongeza mimi peke yangu, mimi nimepigwa, si kitu, na kwa hivyo ninajisalimisha kwako.
I don't have any authority. I have no power. Me, I'm too weak. I cannot do it. I cannot push it. I cannot move it. On my own, I'm beaten. I'm nothing. And therefore, I just surrender to you. Removing the sandals is a sign of surrender.
Kuvua viatu ni ishara ya kujisalimisha,
And when you surrender, it means you understand there is no other.
na unapojisalimisha inamaanisha unaoelewa hakuna mwingine, hauwezi kushikilia chochote,
You cannot hold on anything. You cannot now hold on now your pesa kidogo nasema afadhali nipate 2,000. No, you are saying I surrender everything, take care of me.
hauwezi kushikilia pesa zako. Unajisalimisha na kusema nimejisalimisha, unishughulikie, kwa sababu anasema
Because he says, all these things belong to me.
haya mambo yote ni yake, lakini tafuta kwanza ufalme wangu na uhaki wake, na haya mengine yote nitakupa.
But seek first my kingdom and righteousness, and all these things I'll give you. Which means you are surrendering your total life unto him.
Ni kumaanisha unajisalimisha maisha yako yote kwake yeye.
You have removed the sandals.
Umevua viatu unapoenda Menengai ya 7.
As you go to Menengai 7. I don't know why the Lord gave me this message.
Sijui kwa nini Mungu akanipa ujumbe huu.
Removing your sandals is a sign of respect to who you are going to appear before.
Kuvua viatu vyako ni ishara ya heshima kwa yule unaenda kujiwasilisha mbele zake,
And that is God himself, God the head, God the Godhead himself.
na huyo ni Mungu mwenyewe, Mungu kichwa mwenyewe.
It's about the whole your holiness.
Inahusiana na utakatifu wako wote.
You are saying, I am holy.
Unasema mimi ni mtakatifu,
It's a sign of holiness and righteousness.
ni ishara ya uhaki na utakatifu,
Because he says, I'm holy.
kwa sababu anasema mimi ni mtakatifu.
When you remove those sandals of sin, as I'm going to run through it in just a few minutes,
Unaondoa viatu hivyo vya, na jinsi nitakavyopitilia kwa muda mfupi, anaposema
when you are saying, I know you are a holy God,
ninajua wewe ni Mungu mtakatifu,
and I know you are a God who also judges.
na ninajua wewe ni Mungu pia anayehukumu.
You are a God who brings revival.
Ni wewe Mungu unayeleta uvuvio,
At the same time, you bring judgment.
na wakati huo huo unaleta hukumu.
I know you are holy.
Najua wewe ni mtakatifu,
I know you are carrying the sword.
najua umebeba upanga,
I repent of all my sins before I can appear before you.
natubu kwa dhambi zangu zote kabla nijiwasilishe mbele zako, ili nikawe mtakatifu
That I may be as holy as you demand from me, of me,
kama vile unavyoniamrisha
that you are holy, and if you are holy, you demand that me, you be holy.
kwamba wewe ni mtakatifu. Na ikiwa wewe ni mtakatifu, unaamrisha kwamba mimi, wewe tukawe watakatifu.
To appear.
Kujiwasilisha,
Preparing to appear before the Lord.
kujiandaa kujiwasilisha mbele za Bwana
It's a sign of consecration.
ni ishara ya kujiweka wakfu.
Kujiweka wakfu.
Kujiweka wakfu.
Consecration. That's why I want to believe that even here before the appearing before the Father in Menengai 7, there's going to be even baptism, there are going to be dedication of children, and so on and so forth.
Ndio nataka kuamini kwamba tunapojiandaa kujiwasilisha Menengai ya 7, kutaenda kuwa na kujiweka wakfu, ubatizo, kuweka wakfu watoto na mambo mengine.
Not that you see, me, I was baptized in 2005.
Si ati ni mimi nilibatizwa mwaka wa Na 5.
Me, I was baptized by the two mightiest, mightiest prophets of the Lord in Kisumu.
Mimi nilibatizwa na manabii wakuu wakuu sana wa Bwana pale Kisumu.
So many things have happened since that time.
Mambo mengi yametendeka tangia wakati huu.
You need to be washed.
Unastahili kuoshwa.
You need to be baptized again.
Unastahili kubatizwa tena.
You need to be cleaned up again after your repentance before you appear.
Unastahili kusafishwa baada ya kutubu, kabla ya kujiwasilisha.
And mimi nilibatizwa katika Catholic. Nilibatizwa in ACK. I'm talking of what John described, or rather what is described in Matthew.
Ninanena kuhusu kile imeelezwa na John.
This is a baptism, not John. This, yeah, that is John. It is a baptism for the forgiveness of your sin.
Ni ubatizo wa msamaha ya dhambi zako.
It's not an ordinary baptism.
Si ubatizo wa kawaida.
Appearing before the Lord in Menengai 7.
Kujiwasilisha mbele za Bwana Menengai ya 7.
Blessed people.
Watu wa dhamani.
Number 3, let me go now go to number 3.
Ya tatu sasa.
Ya tatu. I've gone through one
Nimepitia moja ambayo inaelezea
which describes on who you are coming to appear before in Menengai 7.
kuhusu ni nani unaenda kujiwasilisha Menengai ya 7.
I think that much we have understood each other.
Na kisia kwamba tumeelewana.
And I picked it out from Moses' situation and Joshua's situation.
Niliibua kutoka kwa hali ya Yoshua na hali ya Mose.
And I referred specifically to removing the situation of removing your sandals.
Na nikazingatia zaidi kuhusu kuvua viatu vyako.
I have now talked about what it means and what it means to remove sandals.
Sijaongelea kuhusu inamaanisha.
I have just talked about what it means to remove sandals.
Nimeongea sasa kuhusu ni nini inamaanisha kuvua viatu.
I have said it's a sign of surrender.
Nimesema ni ishara ya kujisalimisha.
It's a sign of humility.
Ni ishara ya unyenyekevu.
It's a sign of respect.
Ni ishara ya heshima.
It's a sign of your holiness.
Ishara ya utakatifu wako.
It's a sign of your consecration.
Ishara ya kuwekwa wakfu kwako.
Now, number 3.
Na ya tatu sasa,
What is this about your dirty sandals?
ni nini hii kuhusiana na viatu vyako vichafu?
What are these sandals the Lord is commanding that you remove before you appear before Him?
Ni nini hii viatu ambavyo Mungu anasema uweze kutoa?
Don't get any closer.
Usikaribie zaidi.
I can imagine how God was, I don't know how he expressed it, but for Joshua to have gone down, it was not a joke.
Jinsi ambavyo Bwana aliweza kuielezea ilisababisha Yoshua akaweza kwenda chini.
What are these sandals? The Lord is saying that he removed them.
Hivi ni viatu gani ambapo Bwana anasema ukavu?
But I also say that I've given the reason why the sandals are not the kitamba.
Na nimesema kwa nini ni viatu wala si kitambaa?
Why is he not telling you to remove your coat?
Kwa nini hakuambii uvue koti lako?
Why is he not telling you to remove your tie?
Kwa nini hakuambii utoe tai yako?
Why?
Kwa nini? Kwa nini?
Is he not telling you to remove your hat?
Hakuambii uvue kofia yako?
Why?
Kwa nini?
Why the sandals?
Kwa nini viatu?
And I said, sandals actually represents uchafu.
Na nikasema
They carry uchafu.
viatu inawakilisha uchafu, imebeba uchafu.
What you carry in your heart now.
Kila ambacho umebeba moyoni mwako sasa.
I'm now moving from here,
Ninatoka kutoka hapa sasa.
coming up now.
Nikikuja juu sasa.
I want to relate this with your heart now.
Nataka kusawazisha na moyo wako sasa.
What are these sandals? What is this? What is this dirt that is in your sandals?
Ni nini huu uchafu ulio katika viatu vyako?
And the Lord is saying,
Ambayo Bwana anasema
remove your sandals.
vua viatu vyako,
Because Menengai 7 is a holy ground.
kwa sababu Menengai ya 7 ni mahali patakatifu, sio nyumbani mwako.
It's not your house. You have many times gone to people's houses.
Mara nyingi tumeenda kwa nyumba za watu,
Unaona mtu anang'ang'ana na kutoa viatu before they can step in.
wanatoa viatu kabla ya kuingia ndani,
As a sign of honor.
ishara ya heshima.
Sometimes as the owner of the house will say, please, please don't remove your shoes.
Wakati mwingine mwenye nyumba anasema tafadhali msivue viatu, kwa sababu huyo mtu anakuheshimu.
But that person is honoring you. So when he says remove your sandals,
Mwana anasema vua viatu vyako
before as you get to Menengai 7,
unapoenda Menengai ya 7.
that is a sign of Honoring him.
Hiyo ni ishara ya kumheshimu.
Now, number one,
Ya kwanza
there's among the sandals what you need now to take out now.
ni nini unastahili kuvua?
And out of this, you know what is best that is on your sandals.
Na kati ya hii ni kuhusu viatu vyako.
Number one is about sexual immorality,
Ya kwanza ni dhambi ya usherati
which is very rampant, not only in the world here, but even in the ministry of repentance, the ministry of the Lord, the ministry of repentance and holiness.
ambayo imekita mizizi sio hapa nje tu, lakini pia katika huduma ya toba na utakatifu.
Sexual immorality
Dhambi ya usherati
is rampant.
imekita mizizi.
And out there where the men of God are now struggling with those people,
Na pale nje ambapo manabii wakuu wa Mungu wanang'ang'ana na hawa watu, imefika kiwango
it has gone to extremes until we have homosexuality.
ambayo tunao washoga,
Men desiring to marry men.
wanaume wakichagua kuoa wanaume,
Men even going for operation to have wombs to get children.
wanaume wakienda upasuaji waweze kupata watoto.
Sexual immorality.
Usherati.
This is one of the dirt on your feet. Why the Lord is saying, remove your sandals.
Hii ni moja ya uchafu katika viatu ambavyo Bwana anasema vua viatu.
I said I've come from there now.
Nimesema nimetoka pale sasa, niko hapa sasa.
I am now here. What are you carrying in your heart that is that dirty?
Ni nini hiyo umebeba kwa moyo wako ulio mchafu ambaye Bwana anasema lazima uvue
That the Lord is saying that you have to remove as you prepare to appear before Him at Menengai 7.
unapojiandaa kujiwasilisha mbele zake Menengai ya 7?
I've said sexual immorality.
Nimesema dhambi ya usherati.
And people think that sexual immorality is just about mambo ya usharati na nini. No. Matthew 5:27.
Mathayo 5:27.
Are you together? Ama mmechoka?
Tuko pamoja.
Saa 9 imefika jamani. I said Matthew.
Mathayo,
Let me get there.
acha nifike pale.
As you also get there.
Pia wewe unapofika pale.
Matthew 20, that is Matthew chapter 5 verse 27.
Mathayo 5 mstari wa 27.
Uchafu ambao unasumbua sana ambayo iko kwa hii miguu ambayo ni roho yetu sasa, hii sexual immorality.
Dhambi ya usherati.
Watu wameoana lakini wanaruka nje. Watu wameoana lakini wako na spare part. Mipango ya nje. Our children have totally fallen.
Watoto wetu wameanguka kikamilifu.
They are watching pornography.
Wako katika wanatazama pornografia.
Watching. You understand? Even elderly people,
Hata watu wakubwa,
hata wazee,
hata wazee,
wamama na wazee,
wamama na wazee.
anajificha kwa bedroom and is watching pornography. Wakati mama ameenda labda sokoni, wakati baba labda ameenda kwa kazi, pornography. Remove your sandals.
Vua viatu vyako.
Verse 29 says, 27.
Mstari wa 27 unasema,
You have heard that it was said,
umesikia kwamba ilisemwa
you shall not commit adultery.
usiwe na uzinzi.
And that you can find in Exodus
Unapata hiyo katika Kutoka
verse 20, or chapter 20, verse 14. You don't have to go there. Verse,
20:14.
you don't have to read it now, but you can write it and you can go back to it.
Utaisoma kisha utasoma baadaye.
That is what you have heard said. That's where it is.
Hapo ndipo ilivyo.
It says, you shall not commit adultery.
Inasema usizini.
But verse 28 says, it is Jesus himself, because it's in red.
28 inasema
In my Bible, it is in red.
huyu ni Yesu mwenyewe kwa sababu ni maandishi ya mekundu.
Natamani kufanana
Tumeimba hapa,
He's the one talking here
ni yeye anazungumza hapa
as we prepare to go to Menengai 7.
tunapojiandaa kwenda Menengai ya 7.
But I tell you that anyone who looks at a woman, and I want to say, who looks also at a man
Lakini mimi nawaambia kwamba yeyote amtazamaye mwanamke
lustfully
kwa kutamani
has already committed adultery
amekwisha kuzini
with the heart in his heart.
naye moyoni mwake.
I said I'm moving with you
Nilisema ninatembea na wewe
from these feet, these sandals here.
kutoka kwa hivi viatu,
I'm moving with you upward now here.
ninasonga na wewe hapa juu sasa,
Just by looking lustfully
kwa kutazama tu kwa kutamani
at a man or a woman,
mwanamke ama mwanaume.
Jesus says, you have already committed sexual immorality.
Yesu anasema umekwisha kuzini naye,
You have committed adultery with her or him.
umezini pamoja na yeye.
And why do people look lustfully at people?
Kwa nini watu wanatamani kwa watazama kwa kutamani?
It's because of the fall.
Ni kwa sababu ya mwanguko,
Appearing before the Lord in Menengai 7.
kujiwasilisha mbele za Mungu. Menengai ya 7
Wamefika kiwango, wanatembea in miniskirts. Inafika hapa inaonyesha their bodies.
naonesha miili yao.
Then you find men wanafanya namna hiyo, amepita lakini unaona anaangalia na yeye mwanaume. They come even to church.
Wanakuja hata kanisani, wakati mhubiri yuko hapa, wanatamani yule mhubiri badala ya kusikia neno.
When the preacher is here, they are lusting at the preacher instead of listening to the word. I may not know, she may not know when she's preaching here.
Huenda asijue anapohubiri hapa, lakini Bwana anasema
But the Lord is saying, in your heart, and who reads the hearts of men and women is only God himself to whom we are going to appear before in Menengai 7.
ndani ya moyo wako, na
Be careful with Mogotio.
ni nani ajuaye moyo wa mwanadamu? Ni Mungu mwenyewe anaweza, ambaye tunaenda kujiwasilisha mbele zake Menengai ya 7.
Sagging trousers. Vijana na kitu kingine inaitwa sagging trousers.
Longi ambayo imeshushwa chini,
Anatembea, inabadilisha hata style yao kutembea.
anabadilisha mwenendo.
Ndio hii sagging ionekane vizuri, mwili yake ionekane vizuri. Until they people, wanawake look at them lustfully.
Wanawake wanatazama wakitamani.
Toa ile sandal yako na uchafu wake. That's what the Lord is saying today.
Hiyo ndiyo Bwana anasema leo, na hiyo ndiyo Yesu anasema,
And that's what Jesus is saying. Before you can appear before his Father,
kabla ujiwasilishe mbele za Baba yako,
remove that dirt in your heart today
vua huo uchafu ndani ya moyo wako leo
and carry yourself well and holy.
na ujiendeleze vyema na takatifu.
Number two,
Ya pili,
you must come out of idolatry. The other dirty, dirty spot in your sandals is idolatry.
ingine ni ibada ya sanamu.
Ibada ya sanamu. Some of us have worshipped our cows.
Wengine wetu tumeabudu ng'ombe zetu.
I know Western there is somebody who worshipped hii ndume hii ambaye inapigananga vita.
Huko Western kuna wale wanaabudu ng'ombe wa vita
Hallelujah. Mpaka wanaipatia hata chang'aa ndio iende kupikana bila kuchoka. And they are very rough.
na ni wakali sana.
Unaweza kupata wakati wanaenda on Saturday they are going out preparing it very well. They take a whole week preparing it.
Wakienda
Wanaipamba, what do they call it? Kuchonga chonga. Kuchonga chonga hizi pembe ndio ikienda ikicheka ingine inachipua mpaka ingine inatoroka. Wanaipatia hii pombe ya kienyeji hii inaitwa machicha ya kienyeji hii. They fatten it.
wanainenepesha
Wacha sasa that Saturday ifike. Wakati wanaelekea huko kwingine, ile sherehe ambayo wako na vijana ndio hao wanaimba, wameipatia hata majina. Idolatry.
ibada ya sanamu.
I don't know what you have, your worship as an idol in your heart.
Sijui ni nini umeabudu kama sanamu moyoni mwako.
Is it money?
Je, ni pesa?
Is it your wife?
Je, ni mke wako?
Is it your parents?
Je, ni wazazi wako?
Is it your husband?
Je, ni mume wako?
Is it your property?
Je, ni mali yako?
You can name it all. Or is it like bones?
Ama ni laibon waganga?
Yes, in this region, people go to like bones, we know.
Katika eneo hii watu wanaenda kwa waganga, Kuhusisha watu wakuu.
Including very senior people. Hallelujah. But the Lord says, Isaiah 42.
Lakini Bwana anasema Isaiah 42.
I think I should be able to finish. I'll just list those things.
Nitaweza tu kumaliza, nitayataja tu hayo.
Isaiah 42. Yeah, I don't know.
Isaiah
Isaiah 42.
42,
Isaiah 42.
Isaiah 42
Verse 11.
mstari wa 11.
I, even I am the Lord. And apart from me, that is chapter 43. I start with chapter 43, verse 11, please.
43 mstari wa 11.
He says, I, even I, repeating, to just emphasize it.
Nasema mimi, akisisitiza kwa kurudia, mimi na mimi ndimi Bwana, na zaidi yangu hakuna mwokozi, hakuna mwingine.
I, even I, I am the Lord. And apart from me, there is no savior. There is no other. You cannot create your own idols and worship them along with God.
Hauwezi kujitengenezea sanamu na kuabudu pamoja na Mungu.
42, verse 8.
42 mstari wa 8 anasema
He says, I am the Lord.
mimi ndimi Bwana,
That is my name.
hilo ndilo jina langu,
I will not yield my glory to another or anybody,
sitampa mwingine utukufu wangu,
or my praise to idols.
wala sanamu sifa zangu.
You cannot celebrate idols and go and appear before the God of Israel.
Hauwezi kusherehekea sanamu na kisha kujiwasilisha mbele za Mungu.
At the Menengai 7.
Menengai ya 7.
Number three.
Ya
Number three.
tatu
I said disobedience.
nilisema kutotii.
Acts chapter 15:29.
Matendo ya Mitume
I will eventually just give you scriptures, the uchafu and the scriptures, and then we can be able to close.
taweza kuwapatia tu na maandiko na kisha tutafunga.
Acts 15.
Matendo 15.
Acts.
Matendo,
Sorry, Acts chapter 5. I'll come to 15 in a little while. Let me start with chapter 5.
tuanze na Matendo mlango wa 5
Before I come to 15, and that is chapter 5, 29.
kabla tukuje 15 29.
29. Peter and other apostles replied, we must obey God rather than human beings.
Petero na wanafunzi wengine wakasema tutamwabudu Mungu.
Period.
Tosha.
You cannot worship any other.
Hauwezi kumwabudu mwingine.
Obedience.
Utiifu.
That is what Peter was telling these people.
Hiyo ndiyo Petero aliambia hawa watu.
You can also read.
Pia unaweza kusoma.
That is, I'm talking about now rebellion.
Naongea kuhusu uasi.
It's another stage.
Ni uchafu
It's another uchafu katika miguu yako ya roho.
mchafu katika moyo.
Rebellion, you can read it from 1 Samuel
Nasoma Samueli wa kwanza
chapter 15 to 23.
15:23.
15, 23. You can read it at home.
Naweza kusoma nyumbani.
You can read Numbers also
Hesabu pia kuhusu uasi.
about rebellion.
When Korah rebelled against Moses,
Wakati Kora aliasi dhidi ya Mose,
the ground opened and he was swallowed with the entire family yake.
ardhi ilipasuka na akamezwa pamoja na jamii yake.
The other thing about your sandals,
Ni jambo lingine kuhusu viatu vyako.
and remember we are now here.
Na ukumbuke sasa tuko hapa.
Hatuko huko chini sasa. Pride.
Kiburi.
Say pride comes before a fall.
Nasema kiburi kinakuja kabla ya mwanguko.
Hiyo ni kiburi gani umebeba rohoni mwako? Proverbs chapter 16 verse 18.
Mithali 16:18.
Divisions.
Migawanyiko.
Kugawanyisha watu, hata kwa kanisa unakuunganisha watu vichwa, unatoka kwa huyu senior hapa, unasema ulisikia? Hai. Nani alikuwa anaongea mambo kuhusu wewe, anasema wewe mambo yako ukisimama pale unafanya fanya mchezo hapo tu. Alafu unatoka kule unarudi kwake unasema ai. Alafu unaleta migawanyiko kwa kanisa, unaanza kuweka vikundi kwa kanisa. Hiyo ni chafu ingine hapa. I'm counting as I go on, just interrogate yourselves.
Jichunguze tunapoendelea.
1 Corinthians chapter 3, 4.
Wakorintho wa kwanza 3:4.
Inaongea kuhusu Apollos and Paul. Wengine wanasema mimi ni ya Apollos, mwingine anasema mimi ni ya Paul. Tangu lini ukawa wa pastor na mwingine akawa ya senior archbishop? Tangu lini? Hao wote ni wa Yesu. Mwili wa Yesu utagawanya siku gani? And you are doing it in this church.
Na unaifanya hapa kanisani.
Unaanza kuweka mipaka, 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 hata imefika tribal. The man of God was grieved the other day about tribalism.
Manabii wa Mungu walihuzunishwa juzi kwa sababu ya ukabila.
Unaanza kugawa watu kwa mipaka. Ukiletea mchungaji ambaye labda amepata transfer from Ukambani, amekuja Marigat, you will not accept him because he's not from Marigat, he's not of your tribe.
Hauwezi kumkubali. Yeye si wa kabila lako.
Sick.
Gonjwa.
That is sickness.
Hiyo ni ugonjwa.
How can you appear before the Lord at Menengai 7? Na umepepa maroho ya ukabila
Utajiwasilishaje Menengai ya saba? Na umebeba ukabila.
ya kugawanya watu. Even it goes down to clanism.
Hata inaenda katika jamii.
Naenda Umasaini, they think in terms of their clans.
Wanachagua kutoka katika jamii zao.
This clan, we cannot have a pastor here because it's not from our clan.
Hii jamii hatutapata mchungaji kwa sababu si ya jamii yetu.
How do you appear?
Utajiwasilishaje?
I belong to Paul.
Mimi ni wa Paulo na mimi ni wa Apollos.
Na mimi ni Apollos. You don't belong to anybody.
Sisi sio mtu yeyote.
You don't belong to anybody.
Wewe si wa mtu yeyote.
You belong to Jesus.
Wewe ni wa Yesu.
Such that when you are going to Menengai 7,
Kwamba unapojiwasilisha Menengai ya saba,
you are going to Menengai 7 because you know who you belong to, Jesus.
unaenda Menengai ya saba ukijua wewe ni wa Yesu.
Not just because there is a bus here which is now carrying people to Menengai 7.
Si kwa sababu kuna basi inabeba watu kwenda Menengai ya saba.
Not just that you have been paid for by one of the members of the church.
Si kwamba umelipiwa nauli na mmoja wa watu wa kanisa.
No.
Hapana.
The other thing, malice. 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 Yaani ya kuharibu, mambo ya kuharibu.
Usuda.
Usuda. Yaani mambo ya kuharibu. Hata kitu kama ni mzuri, unaona tu ni mbaya. Hata mtu akijaribu namna gani, unaenda unapepa tu mambo fulani, unarusha juu yake. Malicious.
Usuda.
Hata mtu akijaribu namna gani huduma yake, unapata kwamba is an evangelist, unapata kama ni worshiper, unatafuta matope, unatafuta mavi, unatupa juu ya kichwa yake. And you want to go to Menengai 7.
Na unataka kwenda Menengai ya saba.
Self-righteousness.
Kujihesabia haki.
But before that, blackmail, I related blackmail and malice. Blackmail. Blackmail kwa Kiswahili inasema nini? Wale ambao What I've just said here.
Kutukana ama kupaka tope,
Malice and blackmail.
usuda na kutukana,
You are just smearing. Ukiona that righteousness, ile white linen, mtu anajaribu kubeba uhaki, ndio sasa na wewe unaona wacha niende nipake, nipake, nipake sasa uchafu. Ai! Na unaenda Menengai 7. Hapa nimetoka chini. Self righteousness.
kujihesabia haki,
Kujifanya you are the best. Mimi niliokoka na nimeokoka na mpenda Yesu na mimi najua ninaingia mbinguni. Hao wengine ni watenda dhambi. I cannot even go and visit them. You cannot go and evangelize to them. Mimi nangojea tu Yesu akuje anichukue katika unyakuzi. Mimi ni material ya kwenda mbinguni. Hao wengine wote majirani, I have nothing to do with them. Let them go to hell. Self-righteousness.
kujihesabia haki.
Many of us are there.
Wengi wetu tuko hapo.
Mpaka hatuwezi hata kuhubiria jirani zetu. People are going to hell. Na wewe uko hapo na your self-righteousness. Uko na ile ambayo ni wokovu yako, sio ya Yesu.
Watu wanaenda jehanamu na uko hapo, uko na wokovu wako, sio ya Yesu.
Wokovu wa Yesu inasema enenda kule. She just read it. Madam, this in a David read it. From Matthew chapter 28.
Alisoma Mathayo 28.
Maybe you can read it again.
Naweza kusoma tena.
Self-righteousness.
Kujihesabia haki,
You can read it, Mama. Matthew 28. Ile basi ulisoma tu hapa alafu ukaketi chini. Preparing to appear before the Lord.
kujiandaa, kujiwasilisha mbele za Bwana.
That's why I'm here today.
Ndio maana niko hapa leo.
Let us read Matthew 28, verses 19.
Some Mathayo 28 mstari wa 19.
Therefore, go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, and teaching them to obey everything I have commanded you. And surely I am with you always to the very end of the age.
Kwa sababu hii enendeni mkawafanye wa mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, nanyi wafundisheni kuyashika mambo yote niliyoamuru ninyi. Hakika mimi nipo pamoja nanyi siku zote hadi mwisho wa nyakati.
That is the righteousness that I know.
Hiyo ndio uhaki ninayojua,
Not the self-righteousness that we have here or anywhere out here.
sio kujihesabia haki ambayo tunaona hapa, ya kwamba ninajua na ninaishikilia, niko tayari kwenda mbinguni.
That I call it and I'm hanging on it. I'm just ready to go to heaven. Huyu mwingine doesn't matter to me. And yet he saying the righteousness of Jesus that I know tells you, enda nje ukavue hiyo samaki ambayo inapotelea kule majini, kwenda leta wenye dhambi ambao wamepotea, wako katika giza, hawaoni na macho yao ya kiroho. That is the righteousness that we are talking about.
Huo ni uhaki ambao tunazungumza kuhusu.
That you can stand, unaweza kusimama mbele ya Mungu na kusema kwamba 1, 2, 3, hawa ndio wakati ulinituma nikaweza kuleta kwako, na hawa ndio naleta. Kama vile Yesu alisema, wote ulionipatia niliwaleta isipokuwa mmoja peke yake ambaye alishindikana, ambaye anaitwa Judas Iskarioti. Huwezi kuwakosa, lakini wengine wote 11 waliendelea naye wakaingia mbinguni. Kwa hiyo hata hapa nje, Iskarioti si wengi, the majority are waiting for you to go and tell them.
Wengi wanakungoja ukawaambie,
Yuda Iskarioti alikuwa mmoja tu, lakini wengine wote 11 walifuatana na Yesu mpaka mwisho. Na hao wako nje, hawako nje kwa sababu ya makosa yao, ya kupenda kwao, ni kwa sababu hawajaambiwa. Na nyinyi hamjawaambia. Na unataka kwenda kuappear before the same God who sent you and gave instruction ambazo tumesoma hapa saa hii. Go and make disciples of men,
mwende mkafanye wa wanafunzi wa mataifa.
mkiwabatiza katika jina la Yesu Kristo. You have not done it. Wangapi Why we are not many in the altars? Altars tunabaki watu 12 na mchungaji anasema mimi nime hiyo kitu lazima ikwishe. The question will be, swali itakuwa ni kwamba ni wangapi ambao ulifikia? Ni samaki ngapi ulifikia? Ni samaki ngapi ulifikia na ukaweka pale na ukaendelea na kazi? Hiyo ndio swali itakuwa wakati ule utakapofika. Sio mchungaji unapata samaki sijui ni 15 ama kwa 20 unaweka kwa kikapu hapa, alafu unazungukia hiyo tu. Unazungukia hiyo orobasia. Hata nyinyi ambao ni siku si wachungaji, nyinyi ni wavuaji wa samaki. Yeyote ambaye amepokea Yesu ni mchungaji in your own capacity.
Kwa kiwango chako.
Huwezi kusema ati oh, ni kazi ya uchungaji hiyo, na wewe kazi yako ni nini? Sababu wakati uliokoka kazi yako ilikuwa nini? Utembee tu na kusema I'm born again, I'm born again, I'm waiting for heaven.
Nimeokoka, ninangoja mbinguni.
No. Kwenda usome hiyo tena. Umelalia mayai ambayo imekataa kuagua. Tumekuwa kuku. Wajinga kama kuku ambao tumelalia mayai hata sijui inaitwaje kwenu ile ambayo haiwezi kuagua, ile ambayo imeharibika ukifanya mnayo unaona puku puku puku. Sijui mnahitaji kwa lugha yenu. Na umelalia tu. Hao ndio unazungukia tu. Haiwezi kutoka hapo. Wengi tumekuwa namna hiyo kama ile kuku mbovu. We are not able to go and evangelize. Hatuwezi kwenda kuokota huko nje na kuleta ndani. Self-righteousness.
Kujihesabia haki.
Kuku huyo usipomtoa pale, ataendelea tu kukaa, anaenda kukula nje, anarudi ndani. Siku 21 ambayo inaonekana hao ya maakua, hao watoto wametoka vifaranga, inapita 21, inapita 22, now 20, more than 20 years down the line. Ni wangapi ambao umeangua? Mchungaji ama wewe? Ni wangapi unaweza kuambia mtu nilivuna na nimeleta? Isipokuwa kwamba wewe unang'ang'ana kuingia mbinguni peke yako. Are we talking here? Am I talking to somebody?
Je, ninaongea na mtu hapa?
We have to be serious about these things. Kwa sababu hii ni maswali ambayo tutaulizwa siku hiyo ikifika.
Tunastahili
Na inaweza kufanya kwamba wote tu end up ni jehanamu. Bure, neno linasema bure ulipatiwa, bure upeane. Haleluya. Kwa wale ambao walipatiwa zaidi, kwa wale inatarajiwa zaidi. Kwa wale ambao walijua na hawakutenda, viboko yao itakuwa zaidi kushinda wale ambao hawakujua na hawakutenda. Hate. Nyingine hiyo hate.
chuki.
Chuki. Iko katikati mwenu, katika nyingine sana, another type on the sandal. Ni chafu ingine kwa sandal. Don't come near.
Msikuje karibu.
This is a holy ground. Menengai 7.
Hapa ni mahali patakatifu, Menengai Yesu.
Na wamebeba hate. You hate first of all yourself.
Unajichukia kwanza.
Ukiangalia kwa kioo unaona kama wewe si wewe, kwa sababu unaanza kuzeeka. Then you start hating yourself.
Unaanza kujichukia.
Na unaenda unalinganisha picha ambayo ulikuwa msichana ama kijana, alafu unaenda unalinganisha ile ambayo unasema no, this is not me.
Sema hapana, huyo si mimi.
Itakuwaje utawapenda wengine when you hate yourself?
Ikiwa unajichukia.
Utapenda wengine namna gani? Hate. 1 John chapter 3
Yohana wa kwanza mlango wa 3 Mstari wa 15.
verse 15. Self-righteousness nilisema tusome, ulisoma kutoka Isaiah, unaweza kusoma kutoka Isaiah 64 verse 6.
Isaya 64 mstari wa 6
Utajisomea self-righteousness.
kuhusu
Hate, soma verse hiyo, soma tu kwa Kiswahili, 1 John 3:15.
Yohana wa kwanza 3:15.
Kama unaweza kusoma hiyo Kiswahili hiyo ndio tumalize haraka. Na karibu namaliza, blessed people.
Karibu nimalize watu wapendwa. First John. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wake wa 15, Biblia inasema yeyote amchukiaye ndugu yake ni muuaji, nanyi mwajua ya kwamba muuaji hana uzima wa milele ndani yake.
Tuache mchezo. But I hate you.
Na kuchukia,
I hate you like hate itself.
na kuchukia kama jehanamu yenyewe.
Unaambia mwenzako, nachukia huyu sana. Kama hata ningekuwa na njia, hata wengine wanachukia mtu, ukikutana naye unakata unarudi, unasema hapana, sio huyu. Anakuelekeza mkono namna hii, na wewe unasimama na wewe unaenda zako. Na unatarajia kwenda mbele ya Bwana. How with that kind of sickness?
Na ugonjwa aina hiyo,
Nilitoka huko niko hapa. Hate.
Chuki.
That Mungu analinganisha na nini? Can you read it again?
Anasema waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 15, yeyote amchukiaye ndugu yake ni muuaji, nanyi mwajua ya kwamba muuaji hana uzima wa milele ndani yake.
That is how serious it is. That God can compare
Kwamba Mungu anaweza kulinganisha kuchukia mtu,
hating somebody, you who hate that person,
wewe unayemchukia huyo mtu kama muuaji.
as a murderer. Ai. Una hate your neighbor, wewe ni muuaji. You hate your pastor or you hate your sheep, wewe ni muuaji.
Wewe ni muuaji.
Si mimi nasema, wewe ni muuaji. And you want to pay to, kama unataka kurefresh, just walk out, unaenda unarudi, please. Eh? Usijikase sana. Kama unaisikia kurefresh ama kujisi, we call it what?
Nataka kujisitiri
Unatoka tu pole pole, unaenda unarudi, please. I don't want to press people because I want to finish what I have here.
kwa sababu nataka kumaliza niliyo nayo.
If you allow me. But if you're comfortable, thank you so much, those who are going. You just walk out and come back.
Asante kwa wale naenda tu na kurudi.
Hate.
Chuki.
So when I said for chapter 4 of that say John, First John,
Waraka wa kwanza wa Yohana 4
20, chapter 4 verse 20.
mstari wa 20, Biblia inasema ikiwa mtu atasema nampenda Mungu lakini anamchukia ndugu yake, yeye ni muongo, kwa maana kila mtu asiyempenda ndugu yake,
Oh no, endelea tu.
kwa maana kila mtu asiyempenda ndugu yake ambaye anamuona atampendaje Mungu asiyemuona?
Hate.
Chuki.
Na mnaelewa sandals zile ambazo Mungu alikuwa anamwambia Moses na Joshua, hiyo vitu toa. Kama unataka kunikaribia, toa hiyo vitu, iko mingi, chafu iko mingi kwa miguu yako. Hapa, iko hapa. Ya kila mmoja wetu. Hallelujah. Hate.
Chuki.
Anasema unawezaje kuchukia ndugu yako ambaye mnakaa naye kila siku, na sasa umpende yule Mungu ambaye unasikianga tu, unasikianga tu. Na ukisikia mambo ya ndugu, si yule mmezaliwa na yeye. Ndugu yako ni yule yote ambaye kama wale wako hapa, brothers and sisters, na wale hata wako nje.
Ndugu na dada,
Ukiwa hate, they will hate you.
ukiwachukia watakuchukia.
Na hawataingia katika ufalme wa mbinguni. Na wewe utaingia katika ufalme wa mbinguni. Hate, nimemaliza na hiyo.
Chuki nimemaliza.
Ingine, Kutowapenda. Kutopenda, inaitwa kutopenda. Kutopenda, kutopenda. Utajisomea Matthew 5:43.
Mathayo 5:43.
Kutopenda. Ingine ni unforgiveness.
Kutosamehe.
Iko zingine mingi.
Na mengine mengi.
There are people who can never forgive others.
Kuna watu hawezi kusamea wengine.
Hata aenda apige magoti. Hata aenda apige magoti, anamwambia hapana. Ila ulinisema kunihusu, ila ulinifanyia, hiyo sitakusamea mpaka nifike mbinguni. Sasa utafika mbingu ya nani na hujasamea huyu mjamaa? Yaani unasema Mungu anakubali wale ambao don't forgive, wana forgive wakiwa wapi? Utaforgive hata jehanamu hutaweza kuforgive. Wewe umepotea. Niko hapa. Unforgiveness.
Kutosamehe.
Unazungumza kama Jomo Kenyatta aliyekuwa rais wa Kenya zamani, huyo wa mwanzo. Ati nitakusamehe lakini sitasahau. Aliambia Wabritish namna hiyo. Aliambia wazungu namna hiyo somebody. Kenyatta yule mlisikia alikuwa anaitwa Kenyatta, ambaye watu huko wanajua yeye vizuri. Alipokufa wakaanza kuita hayati. Hayati nani? Mzee Kenyatta. Nikapata mtu mwingine akauliza, hey, kumbe Kenyatta alikuanga na jina ingine hatukujua. Haleluya. Hata tumesikia jina ingine inatangazwa hayati. Hatukujua. Haleluya. Praise the name of the Lord.
Amen.
Mogotio unforgiveness itaenda na watu.
Kutosamehe.
That I forgive you, but I will not forget.
Na kwamba nitakusamehe lakini sitakusahau.
Sasa msamaha wa panjia gani hiyo? Nitakusamehe lakini sitasahau. Vidonda iko, watu wako na vidonda inawasumbua. Kama wewe unajiona mambo hiyo yote nimezungumza, nafikiri ulikuwa unajitafakari. Wewe kama unajiona hiyo mambo iko inakusumbua, one of them, nataka uje tu hapa mbele. Nimefungua sasa lango. Kuna mengine mingi mwenyewe unajua. Kimbia tu hapo mbele haraka sana. We want to pray, nitakufunga. Kama unafikiri tu kuna yale.
Tunataka kuomba.